Karibu katika chaneli ya Manyuz TV ili uendelee kupata trending stories pamoja na habari za burudani, michezo pamoja na kijamii. Kwa siku ya leo tunaangalia taji la dunia ambalo linashikiliwa na Tanzania kwa sasa baada ya kudondokea katika nchi yetu hii kwa upande wa mamisi wasiokuwa na uwezo wa kusikia, ambapo shindano hilo lilifanyika jana katika nchi yetu hii ya Tanzania na Mtanzania kutokea katika shindano hilo ameibuka kuwa mshindi wa kwanza na kushikilia taji hilo kwa mwaka huu wa 2022. Shindano hilo linatambulika kama Miss Deaf World 2022 ambapo lilifanyika katika ukumbi wa mikutano wa Julius Nyerere mkoani Dar es Salaam JNICC, ambapo kulikuwa na kategori mbili ambazo zilifanyika katika usiku huo kwa upande wa wanawake, yani mamis, pamoja na wanaume mamista, kwa watu hawa wasiokuwa na uwezo wa kusikia, ambapo kwa upande wa wanawake aliweza kushinda Hadija Kanyama kwa kuwashinda warembo wenzake 12 waliokuwa wakishindana pamoja na kujitwalia taji lake la mrembo wa dunia Miss Deaf World 2022. Na kwa upande wa wanaume Mr aliweza kuchukua Gerard Kerati kutokea nchini Australia, ambapo alishinda Mr bora kwa watu wasiosikia kwa mwaka huu wa 2022 baada ya kuwamwaga wenzake saba ambao walikuwa wakishindana pamoja. Shindano lilihudhuriwa na mastaa wengi wakiwemo viongozi pamoja na kiongozi mwenye dhamana hiyo ya utamaduni na sanaa nchini Tanzania. Shindano liliongozwa na majaji wapatao nane wakiongozwa na rais wa mashindano haya ya urembo mitindo kwa watu viziwi duniani kutokea nchini Marekani, Bernadette Anli. Inasemwa kuwa Tanzania imekuwa ni nchi ya kwanza katika bara la Afrika pamoja na duniani ni nchi ya 12 kuwa mwenyeji wa mashindano haya ya urembo, utanashati na mitindo kwa viziwi duniani kote. E bana, pongezi sana kwa washindi na kuitangaza vyema nchi yetu ya Tanzania katika mipaka ya nje ya nchi ya Tanzania kwa kushinda tuzo hii ya viziwi duniani. E bwana, tuendelee kufuatilia Manyuz TV, tuendelee kupata stories kama hizi pamoja na habari za burudani zinazoendelea kutokea kila wakati katika ulimwengu huu wa sasa wa kuendelea kuhabarishana kwa kila kinachoendelea kutokea. Usiache kusubscribe kama ni mtembeleaji mpya katika chaneli hii ili usipitwe na stories kama hizi. Tukutane hapo baadaye, ni kuage kwa sasa, chao.